Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya kutupa siku nyingine njema ambayo imepata kibali mbele za uso wake Bwana. Tunaendelea na utaratibu wetu wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kama kwa tulivyokuwa tukiendelea kwa vipindi ambavyo vimetangulia. Pia na leo ninao ujumbe mzuri sana ambao napenda kukushirikisha, tuweze kushirikishana, tuweze kujifunza kwa ajili ya kujenga ufalme wake Mungu wetu aliye hai. Basi kabla sijafanya jambo lolote, niombe nimshukuru Mungu, hatimaye tuweze kuendelea. Basi mahali ulipo unaweza ukafumba macho tukaomba pamoja. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, asante kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni Baba na wewe ni mfalme wa wafalme, ambaye ulisema ya kwamba wewe ni Alfa na Omega, yani mwanzo na mwisho. Duniani hakuna kama wewe, mbinguni hakuna kama wewe, wala mahali kokote hakuna mwingine astahiliye sifa, heshima na utukufu, ila ni wewe tu Baba yetu na Mungu wetu. Nasi tunakuazimisha na kulibariki jina lako kwa sababu wewe umetukuka na unastahili sifa pia na kuinuliwa. Tunajiacha mikononi mwako, mimi pamoja na watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wote. Bwana, tupe neema ya kujifunza haya tunayokwenda kujifunza kwa ajili ya kujenga utukufu wako, ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo na Bwana kushukuru, na wote tuseme amen. Basi moja kwa moja ninao ujumbe mzuri sana kama vile ambavyo tumekuwa na mtiririko wa masomo ambayo yamekuwa yakiendelea. Basi na leo ninao ujumbe mzuri sana ambao unasema ya kwamba roho. Roho ni nini? Roho ni hali isiyoweza kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Roho ni hali isiyoweza kuonekana katika hali ya kibinadamu. Inaweza na roho hii ambayo haiwezi kuonekana katika macho ya kibinadamu inaweza ikampata mwanadamu wakati wowote au katika mazingira yoyote ambayo ile roho inakuwa imekusudia kukumbana na yule mwanadamu. Ila roho inategemea kwamba ni roho ya aina gani, na roho ni matokeo ya pande kuu mbili. Roho ni matokeo ya pande kuu mbili. Roho unaweza ukaitafasiri katika tafasiri tofauti tofauti, na somo hili la roho ni somo pana sana na ni somo kubwa sana ambalo ukisema unalifundisha kama ni semina au kama ni mmekaa mahali mnajifunza, ni somo ambalo linaweza likachukua siku za kutosha au linaweza likachukua masaa ya kutosha mpaka kuja kumaliza na kutafasiri kwa habari ya roho, na hatimaye watu wakakuelewa wakajua kwamba nini kinaendelea kwa habari ya roho. Lakini jioni ya leo nimechukua pati ndogo tu ili kwamba tuweze kujifunza, tuweze kushare mimi na wewe, ili tuweze kujua kwamba nini kinaendelea kwa habari ya roho. Ila nikasema kwamba roho ni matokeo ya pande kuu mbili, ila mwasisi wa roho kabisa ni Mungu mwenyewe, ndiye kinara na msimamizi wa roho zote zilizopo chini ya jua hata juu mbinguni. Roho unaweza ukaitafasiri kama upepo. Roho unaweza ukaitafasiri kama pumzi. Hiyo ni mifano, ila ni katika muonekano. Roho iko roho ya kibinadamu, yaani ile kale kahali ka ubinadamu, kale ka ubinadamu ni kama aina ya spirit fulani. Na pia tunakuja kwamba roho ni nia, ni kama kania fulani kakuazimia kufanya kitu fulani. Roho ni kama uzima ambao anao binadamu, kale kapumzi ka uhai ambako anako binadamu, kale ni kama ka aina fulani karoho ambako kamemvaa binadamu, ambako kakitoka ule uthamani wa binadamu unaisha. Ndio maana mwanzoni nikasema kwamba roho ni kama kale kahali ka utu wa binadamu, kakitoka ile thamani ya binadamu inakuwa haipo. Kwa hiyo ni kama aina fulani ya roho, lakini kadri tunavyokuwa tunaendelea utanielewa kwa uzuri kabisa ni kwamba tuweze kutambua kwa habari ya roho. Roho ya Mungu ni nafsi hai Ya Mungu ni nafsi hai ya Mungu ambayo ni utendaji wa kimungu. Roho ya Mungu ni nguvu hai ya kiutendaji ambayo ni matokeo ambayo inatokana na Mungu. Mwanzoni nikasema kwamba roho hizi ni matokeo ya pande kuu mbili, na hapa ninazungumza ya kwamba roho ni nguvu hai ya Mungu ambayo ni matokeo yanayotokana na Mungu wetu aliye hai. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 na mstari wa 34, Biblia inasema, lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa 36 anasema, kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Hapa ni Roho wa Bwana baada ya kumchukua Filipo. Filipo alikuwa amemaliza kumbatiza huyu bwana towashi baada ya kutoka majini. Ile tukio la kutoka majini, Roho wa Bwana akamchukua Filipo kwa kumnyakua ili yule towashi asimuone. Roho wa Bwana akamnyakua. Roho wa Bwana, ile nguvu ya kiutendaji ya Mungu ambayo nimezungumza kwamba ni nguvu hai, ikamnyakua Filipo, na baada ya kumnyakua Filipo hakuweza kuonekana tena. Kwa mwanzoni nikasema kwamba roho hizi ni matokeo ya pande kuu mbili. Roho ya Mungu inapokuwa imeshuka juu ya mtu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakatokea, na mambo hayo ambayo yanaweza yakatokea ni mambo ambayo tunakwenda kujifunza jioni ya leo. Kwanza, kwa asili Mungu mwenyewe ni roho. Ndiyo maana Mungu hauwezi ukamwona na Mungu hauwezi ukamgusa. Kwa hiyo kama hauwezi kumgusa wala kumshika, kwa hiyo Mungu ni nafsi isiyoonekana, lakini ni nafsi ambayo ni hai kiutendaji. Kwa Mungu ni roho kama ambavyo amedhihirisha kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, akasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Katika hali ya uhalisia hatuwezi tukamwabudu Mungu katika miili hili ya kawaida. Ili tuweze kumwabudu Mungu, ili tuweze kumwazimisha Mungu, lazima tumwabudu katika roho na kweli, kama yeye alivyokuwa roho, na sisi tuingie katika hali ya rohoni ili tuweze kumwabudu Mungu. Ndiyo maana kwenye kitabu kile cha Yohana, Yesu akawaahidi wanafunzi kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na Yohana mwenyewe akasema kwamba mimi ninawabatiza kwa maji, lakini anakuja atakayewabatiza kwa atakayewabatizwa ubatizo wa tofauti na huu niliowabatiza. Kwa kama wanabatizwa ubatizo ule tofauti na aliowabatiza Yohana, anawabatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu, wa ujazo wa Roho Mtakatifu, maana ya kupokea tunda ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na baada ya kumpokea Roho Mtakatifu ndipo tunaona Yesu kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 14, Yesu anawaahidi wanafunzi wake kwa habari ya kumpokea Roho Mtakatifu. Na baada ya hapo tunaenda kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, tunaona ile ahadi ya Roho Mtakatifu inakuja kutimia baada ya utimilifu wa ile nguvu na ujazo wa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndipo tunaona wanafunzi wanapata mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida baada ya kuipokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Nikasema roho ni matokeo ya pande kuu mbili.
Roho ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Wanafunzi baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, tunaona mabadiliko makubwa, wanajazwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Tunamuona Joeli anatabiri ile sura ya 2 na mstari wa 28, anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Ni Mungu mwenyewe anaongea. Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, na wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Pointi yangu ya msingi ni pale mwanzoni kwenye A, kipengele A, anasema kwenye mstari 28 ile A yake anasema kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo tunaona kwamba roho ya Mungu kama pumzi ya uhai wa Mungu, Mungu anaiachilia kwa wanadamu. Mungu anaachilia ile nguvu ya utendaji juu ya wanadamu. Na baada ya Mungu kuiachilia nguvu ya kiutendaji juu ya wanadamu, ndipo tunaona ile ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake inakuja kutimia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Ile nguvu anasema kwamba ila ile nguvu tunaiona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 8, sura ya kwanza na mstari wa 8. Anawaambia wanafunzi kwamba wakae pale hata watakapoipokea ile nguvu, na akawaambia kwamba watakuwa mashahidi wake toka Yerusalemu hata mwisho, toka Yerusalemu, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anawaahidi kwamba wakae Yerusalemu wasubiri mpaka watakapoipokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tunajifunza kwa habari ya Roho. Na baada ya kupokea nguvu ile ya Roho Mtakatifu, ndipo tunaona matokeo ya kupokea nguvu. Tunaona baada ya kuipokea nguvu na ile nguvu inapoendelea kufanya kazi ndani yako, tunaona msukumo usiokuwa wa kawaida wa kiutendaji wa kazi kwa mwamini. Na hiyo nguvu tunapoipokea ndiyo inatuwezesha sisi kama wanadamu kuweza kuzishinda dhambi, kuweza kuzishinda tamaa za dunia, kuweza kushinda kila aina ya uharibifu uliojaa ndani ya dunia hii. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuweza kushinda dhambi. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu, mwamini wa aina yoyote hawezi akaishinda dhambi. Ili uweze kushinda dhambi, lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunajifunza kwa habari ya Roho. Mwanadamu wa aina yoyote ambaye hajaokoka hawezi akajawa na nguvu hii ya kimungu. Ili ujawe na nguvu na roho hii ya kimungu, lazima uwe umeokoka. Kama hujaokoka, ni ngumu sana kujawa na roho hii ya kimungu. Amina. Pia baada ya kuwa na nguvu hii ya kimungu, nguvu hii ya kimungu unapotembea nayo, kuna matokeo kadha wa kadha ambayo yanajidhihirisha automatically. Na haya matokeo yanayojidhihirisha automatic, tunakuja kuona kuna matunda ambayo yanaanza kuzaliwa ndani ya mwamini. Kama alikuwa hana upendo, tunaanza kuona tunda la upendo linaanza kuchipuka. Tunaanza kuona matunda kadha wa kadha yanaanza kuchipuka kwa mwamini baada ya kuipokea ile nguvu. Tunaona kama alikuwa mwizi, anaacha wizi, anakuwa na upendo. Kama alikuwa ni jambazi, anaacha ujambazi, anaanza kusagwa na neno la Mungu. Baada ya kusagwa na neno la Mungu na kujazwa na ile nguvu ya Roho wa Mungu, tunaona mabadiliko yanaendelea hatua kwa hatua. Ndipo tukisoma kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari wa 22 na kuendelea, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Nao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Wameusulubisha, Ile hali ya kukubali na kutii na kuamua kunyenyekea chini ya uwepo wa kimungu na kuamua kukubaliana na hali ya wokovu kwamba mimi kama Shukuru nimeamua kuokoka, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kuishi maisha matakatifu. Hilo ndilo tendo la kuusulubisha mwili, na baada ya kuusulubisha mwili ndipo unapoipokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, na unapoipokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo kama gia ya kutembelea katika maisha ya mwamini wa aina yoyote. Unapoona anatembea na nguvu ya kimungu, ujue ana ujazo wa Roho Mtakatifu. Na baada ya kujazwa ujazo wa Roho Mtakatifu ndipo tunapokuja kuona matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ndipo tunaona matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu, mwamini anaanza kuishi na matunda ya upendo. Kama alikuwa hana upendo, tunaanza kuona anakuwa na upendo. Kama alikuwa hana uvumilivu, tunaanza kuona uvumilivu automatically, anaanza kuwa mvumilivu. Kama alikuwa hana furaha, tunaanza kumwona mtu mwenye furaha tofauti na yule tuliyemzoea miaka yote. Tunaanza kumwona mtu ambaye amebadilika. Alikuwa ni mwizi, tunaanza kumwona mtu mwingine mwenye upendo tofauti na yule jambazi. Ndipo hiki kitu ndicho tunachokiona kwa Paulo. Paulo alikuwa ni muuaji, lakini baada ya kukutana na Yesu tunamuona Paulo wa tofauti, ambaye alikuwa hata anakimbiwa na mitume, lakini baada ya ile tunda la Roho kuendelea kufanya kazi ndani yake, tunamuona Paulo mwingine, tunamuona Paulo mtangaza Injili, tunamuona Paulo mhubiri, lakini ni baada ya kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu na yale matunda baada yalipoanza kufanya kazi, ndipo tunapoona ule utukufu wa Mungu ukifanya kazi ndani ya mwamini. Twende tuangalie kipengele cha pili, viumbe viovu vya ulimwengu. Viumbe viovu vya ulimwengu, nazungumza kwa habari ya pepo wabaya. Pepo wabaya nao wapo katika muundo huo huo wa roho. Kama wapo katika muundo wa roho, na utendaji wao wa kazi pia wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu usioonekana katika macho ya damu na nyama. Mwanzoni nikasema ya kwamba nguvu hizi ni matokeo ya pande kubwa mbili. Upande wa kwanza ni upande wa Mungu ambao ndio umebeba nguvu kubwa na dhamana kubwa ya nguvu zote, ambao nguvu hii ya kimungu ndiyo yenye uwezo hata wa kuidhibiti nguvu hii ya upande wa pili inayotokea kwa shetani. Tunachojifunza, tunajifunza kwa habari ya roho. Kwa hiyo tunapoiangalia nguvu hii inayotokana na mwovu Ibilisi au inayotokana na pepo wachafu, ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 23, Biblia inasema kwamba na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti, akapaza sauti. Baada ya Yesu alipokuwa akifundisha pale hekaluni, kipindi kile Yesu alikuwa ni kijana mdogo sana. Wakati yuko hekaluni anaendelea kufundisha, mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti, mtu mwenye roho chafu akapaza sauti pale hekaluni, akapaza sauti pale hekaluni. Baada ya kusikia nguvu ya tofauti, mtu mwenye roho ya tofauti ameingia, hali ikabadilika, na baada ya kubadilika akaidhibiti ile roho nyingine ambayo ilikuwa inatokana na yule mwovu Ibilisi. Nikasema mwanzoni ya kwamba roho hii ya Mungu ndiyo yenye uwezo wa mamlaka ya hali ya juu sana, ambayo inaweza kudhibiti hii nguvu inayotokea kwa yule mwovu Ibilisi. Nikasema roho hizi ni matokeo ya pande kuu mbili. Tunaona upande wa shetani nao pia una roho ambayo inaendelea kufanya kazi chini ya jua, na hii roho inayofanya kazi ni baada ya shetani kuasi. Baada ya shetani kuasi, alitupwa kama roho, alifungiwa kama roho, lakini kiutendaji bado anaendelea kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana anawatumia watu wa aina mbalimbali kama wachawi, waganga, pepo wachafu, Anawatumia katika ulimwengu wa roho, na anapowatumia katika ulimwengu wa roho, katika upande wa Mungu, tukajifunza kwa habari ya roho ya kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye tumepewa na Mungu kama msaidizi, kama mfariji, na huyo baada ya kujaa ndani yako wewe kama mwamini, au baada ya kuwa juu yako wewe kama mwamini, hapo ndipo tunapoona baadaye kabisa yanakuja, tunaanza kuona matunda ya Roho Mtakatifu yanafanya kazi pamoja na mwamini, yanaanza kujitokeza juu ya mwamini. Kama alikuwa na upendo, tunaanza kuona upendo, tunaanza kuona furaha. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa giza yako matunda baada ya kuwa umejawa na roho hii ya shetani, na roho ya shetani mtu anaipokea kwa kutokumwamini Yesu, kwa kutokumpa Yesu maisha yako, kwa kutokumpa Yesu maisha yako. Baada ya kutokuwa mwamini mzuri ambaye unaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, hapo ndipo chanzo cha kukumbana na hii roho inayotokana na shetani. Na unapokuwa na hii roho inayotokana na shetani, kama tulivyojifunza katika ulimwengu au katika upande wa Mungu, kwamba mtu baada ya kujawa na nguvu ya kimungu na roho ya kimungu, akijawa na nguvu ile na roho ile ya kimungu, tunaanza kuona matunda yanaanza kuzaliwa. Pia katika ulimwengu wa giza, mtu anapokuwa amejawa na roho ya shetani, tunaanza kuona matunda baadhi yanatokea, kama vile vile ilivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Pia katika ulimwengu wa giza tunaanza kuona matunda ya aina mbalimbali. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 na mstari wa 16 kuanzia 16 mpaka 21, nitasoma. Biblia inasema, basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kama hamuongozwi na mwili, kama hamuongozwi na ulimwengu wa giza, hampo chini ya sheria. Kama hamuongozwi na ulimwengu wa giza, hampo chini ya sheria. Akasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Akasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, matendo yanayotokana na yule mwovu Ibilisi, yanayotokana na roho za mpinga Kristo, yanayotokana na roho za giza, ndiyo haya. Mstari wa 19 anaanza kuorodhesha, anasema uasherati, hiyo ni roho; uchafu, hiyo ni roho; uchafu, hiyo ni roho; ufisadi, hiyo ni roho; ibada ya sanamu, hiyo ni roho; uchawi, anasema uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo na waambia mapema, kama nilivyokwisha kuwa. Watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Haya ni matunda ya roho inayotokana na yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo roho ambayo inatokana na yule mwovu Ibilisi ndiyo yenye uwezo wa kuzaa haya matunda machafu, matunda yasiyofaa ambayo tumeyaona yanaitesa jamii kubwa sana. Watu wengi wamekuwa wakitamani kutoka, lakini hawawezi. Watu wengi wamekuwa wakijitahidi sana kuachana na matunda ya ulevi. Watu wengi wamekuwa wakijitahidi kutaka hata kuachana na matunda ya kuabudu sanamu, lakini hawawezi. Kwa nini? Kwa sababu mwenye tunda amekwisha
Kuweka ni roho imefanya kazi, na baada ya ile roho kufanya kazi ndani yako imeanza kuzalisha matunda, imeanza kuzaa matunda, imeanza kuzaa matunda. Kama vile tumeona kwenye ulimwengu wa roho, yako matunda mazuri matamu yenye ladha yanayovutia hata kusikiliza tu, lakini katika ulimwengu wa giza tunayaona matunda ambayo yanatokana na roho hizi za mpinga Kristo, roho za shetani mwenyewe. Ni matunda mabaya sana. Hakuna tunda hata moja lenye kufurahisha, hakuna tunda hata moja ambalo unaweza ukatamani hata kusikia tu. Maana ukijaribu kuangalia wote ambao wako chini, ambao wana matunda ya namna hiyo, wanafanya vitu visivyofaa. Ukiangalia kama hili tunda la pili, ukiacha uasherati, maana hilo ndio limekisiri kwenye jamii kubwa sana, hususan maeneo ya mjini, limekisiri kwa kiwango kikubwa sana. Ukijaribu kuangalia, yani limechukua nafasi kubwa sana. Ukija kuangalia hili tunda la uchafu, mambo yamekuwa ni mabaya, hali ni mbaya, watu wanatoa matusi yasiyofaa, matusi ya nguoni, acha matusi ya nguoni, watu wanavaa mavazi yasiyofaa. Huo wote ni uchafu mbele za Mungu. Mungu akiangalia anaona uchafu, anaona takataka. Ukija kuangalia ufisadi, ibada za sanamu ndio zimekisiri kabisa. Unaweza ukajiona kwamba wewe huabudu sanamu, lakini sanamu ni kitu chochote ambayo umekipa nafasi kubwa sana kuliko Mungu wetu aliye hai. Hicho kinaweza kikawa sanamu. Mke anaweza akawa sanamu, simu inaweza ikawa sanamu, kazi inaweza ikawa sanamu, pesa inaweza ikawa sanamu, gari lako inaweza ikawa sanamu. Kile kitu chochote ambacho umekipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu kinaweza kikawa sanamu. Kuna watu wengi sana leo hiyo wamwabudu Mungu, wanaiabudu kazi. Kwa nini wanaiabudu kazi? Muda wa ibada wewe uko kazini, unaona kazi ni bora kuliko kumwabudu Mungu. Hiyo kazi ni sanamu. Hiyo kazi umeigeuza kuwa Mungu wako. Kwa hiyo hiyo tayari moja kwa moja ni sanamu. Unaweza ukajiona kwamba wewe sio mchawi, lakini maneno unayoyatoa ni maneno ya kuua. Unatamani, una shauku, unapona mtu amekufanyia jambo lolote ambalo halipendezi, unatamani kama huyu, bora ningeshika nikakamata, bora ningeshika nikafanya jambo lolote. Tayari moja kwa moja umeua, wewe ni mchawi. Kwa uchawi, Biblia inasema kwamba ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umezini naye. Kwa katika ulimwengu wa roho, ukiwaza tukamwazia mtu kwa namna ya kwamba bora singekuwepo, tayari umekwisha kuua. Ukimwazia tayari umekwisha kuua. Hata ukiwaza kwamba ningemtandika, tayari umeshachukua fimbo umechapa katika ulimwengu wa roho. Kwa ukija kuangalia ugomvi, watu wanagombana kila siku. Mtu anatamani kwamba huyu ningemkumuta, huyu ningemkamata, kama zamani kabla sijaokoka, huyu ningemuonyesha kazi. Yaani tambua ya kwamba tayari umeshaingia kwenye utendaji. Kwa bado wimbi ni kubwa, hali ni mbaya, watu wanatembea na matunda haya ya roho mbaya inayotokana na yule mwovu Ibilisi. Ni matunda mabaya sana, ni matunda machafu sana, hata kuyasikia tu yanaumiza masikio. Anasema mtu ambaye ana matunda ya namna hii ni ngumu sana kurithi ufalme wa mbinguni, ni ngumu sana kuingia katika uzima wa milele. Hafai, hawezi kuingia. Maana mji ule ni mji wa watakatifu, ni mji wa watu wenye ambao wanazaa matunda yanayotokana na Roho wa Bwana: furaha, upendo, amani, kiasi, upendo. Yaani ni matunda hata kuyataja kwenyewe unajisikia kunenepa, unajisikia kufarijika. Ni tofauti na matunda haya ya upande wa pili: uzinzi, wivu, fitina, uzushi, hayafai. Na angalia watu wote wenye matunda ya namna hii, wao wenyewe wamekata tamaa, hawana matumaini. Lakini watu wenye matunda yale ya upande wa pili, upande wa masisi wa imani mwenyewe, upande wa asisi wa mtu mwenye tunda halisi lenye uhai na lenye uwezo na mamlaka, hata kama una fedha mfukoni bado una furaha, hata kama una fedha mfukoni bado una amani, hata kama una vitu vinavyoonekana katika mwili wa damu na nyama bado umetosheka. Maana anasema tunda mojawapo ni kiasi, tunda mojawapo ni uvumilivu. Kwa hata kama una vitu bado una uvumilivu, bado unajisikia raha, bado una amani. Lakini katika upande wa pili kuna watu wana mabilioni ya fedha, kuna watu wana magari, kuna watu wana majumba, lakini Lakini hawana amani, hawana uvumilivu, ni wagomvi kila siku, ni kupigana ngumi, amani hakuna, watu wanaachana kila siku. Ila ukijaribu kuangalia, wana fedha za kutosha, wana mali za kutosha, wana majumba ya kutosha, wana viwanja vya kutosha, watoto wao wanasoma kwenye shule ambazo ni za kimataifa, lakini amani hawana, furaha hawana. Kwa sababu gani? Wameibeba ile roho inayotoka upande wa pili, roho chafu yenye matunda mabaya, yenye matunda yasiyofaa. Oh, Biblia naipenda sana, ikasema wana amani tele waishikao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Kwa sababu gani? Wana matunda ya uvumilivu. Wameibeba roho ile inayotokana na Mungu, hawajabeba yale maroho machafu, hawajabeba ile roho inayotokana na adui ambayo ina matunda yaliyooza, matunda mabovu, matunda ambayo hayafai, matunda ambayo ni machafu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ukijaribu kuangalia, yako matunda mengi sana ambayo hayafai. Yawezekana hata wewe matunda uliyoyabeba ni matunda machafu yasiyofaa, lakini nipende kukuasa jioni ya leo ya kwamba aheri ubadilike. Tukajifunza kwa somo lililopita ya kwamba dhambi ni utumwa, na mtu ambaye yuko utumwani ana matunda machafu yanayotokana na yule mwovu Ibilisi, matunda yasiyofaa, matunda yanayochukiza. Aheri leo uache na matunda machafu, matunda mabovu. Tukajifunza kwenye somo lile linalosema dhambi. Dhambi ni nini? Tukaona kwamba dhambi ni uasi. Mtu ambaye amekwisha kuasi anakuwa na roho ile ya mpinga Kristo, roho ambayo inatokana na adui shetani. Na ukishakuwa na roho ile, lazima matunda unayokuja kuyazalisha, unazalisha matunda mabovu: uzinzi, tamaa, chuki, ufisadi, rushwa na mitunda mingine mibovu mibovu kama hivyo, mpaka najisikia uvivu kuitaja. Hiyo ndio mitunda ambayo utakuwa unaizalisha, na hii inatokana na watu kuto kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ukiishi maisha yanayompendeza Mungu, ukatubu dhambi zako, ukamwamini Mungu, ukampa Yesu maisha yako, lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Na unapojazwa Roho Mtakatifu, sikiliza jina tu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sio roho chafu, lakini pepo wabaya, pepo wachafu. Wakishaja wale, hata matendo yako yote yanavurugika. Lakini ukijawa na Roho Mtakatifu, matendo yako yote yanakuwa safi, vitu unavyovifanya vyote vinakuwa ni clear kabisa katika ulimwengu wa roho. Baada ya kuishi na roho mbaya, matunda utakayoyazaa ni matunda yanayochukiza, ni matunda yasiyofaa katika jamii. Itafika mahali mpaka jamii yenyewe itakuchoka. Ninayo maandiko mengi sana. Mwanzoni nikasema kwamba nitachukua kipande kidogo sana ili tuweze kushirikishana. Sijajua wewe una roho ya aina gani. Yawezekana una roho inayotokana na shetani, au yawezekana una roho inayotokana na Mungu. Kama una roho inayotokana na Mungu, nikupe hongera, hongera sana, na endelea kunyenyekea, endelea kuchuchumia ili kwamba uendelee kuwa mnyenyekevu. Hiyo roho isije ikakutoka ukakumbana na roho hili baya linalotokana na yule mwovu Ibilisi. Na kama una roho ambayo inatokana na yule mwovu Ibilisi, nikupe pole sana. Watoto wote utawaambukiza matunda kama ya namna hiyo, matunda yasiyofaa. Nikakutana na baba mmoja, alikuwa ni mlevi kupindukia, anakunywa pombe sana, na wakati anakunywa, anakunywa yuko na mtoto wake. Hebu jiulize, kama baba wewe ni mlevi, baada ya miaka 10 ijayo mtoto wako atakuwa ni mtu wa namna gani? Moja kwa moja utakuwa ile roho umeikuza na kuiambukiza kwenye kizazi chako. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo kwamba halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ikisha zaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa moja kwa moja tunaona kwamba hizi roho zinakuwa na kuongezeka. Nasema kwamba halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo nikupe pole sana wewe ambaye unayetembea Na roho ya adui shetani. Una hatari kubwa sana katika maisha yako. Una hatari sana juu ya kizazi chako. Una hatari sana juu ya jamii inayokuzunguka. Maana utaiasili za jamii, maana utaizuru jamii, maana utawaumiza watu wanaokuzunguka. Aheri leo uchukue hatua. Aheri leo uchukue maamuzi ya dhati ambayo yataleta mapinduzi kwenye maisha yako, ambayo yataichukia, utachukia hizi roho. Ukichukia hii roho na kuamua kubadilisha mfumo wa maisha yako na kuamua kuchukua hatua kwamba naamua kuishi maisha matakatifu, roho itakayoingia ndani yako na kujaa ndani yako ni roho ambayo inatokana na Mungu, ambayo ndiyo yenye yale matunda mazuri sana, furaha, amani. Leo hii unapoona watu wanajinyonga, watu wanauana, watu wanafanyana mambo ya aina yasiyofaa, ni kwa sababu ndani yao kumejaa roho inayotokana na yule mwovu Ibilisi, ambaye inakuja kuzalisha matunda yale yenye wivu, hasira, ufisadi, rushwa na makorokoro mengi yasiyofaa. Basi baada ya kuongea kwa muda mrefu sana, naamini yuko mtu mmoja ambaye amechukia, anasema kwamba kwa nini nimepoteza muda? Kwa nini nimeendelea kukaa na hali hii? Kwa nini nimeendelea kuzalisha matunda yasiyofaa? Nimekuwa kiwanda cha mwovu Ibilisi, nimekuwa mashine ya kuzalisha matunda haya maovu, matunda yasiyofaa, matunda yanayochukiza, matunda ambayo ni machafu hayafai. Yuko mtu mmoja anasema kwamba mtumishi wa Mungu, nachukia kuendelea kuwa kiwanda cha adui shetani, nachukia kuendelea kuwa kinu cha adui shetani, nachukia kusaga na kuzalisha matunda yasiyofaa. Leo hii ninaamua naachana na ulevi, naachana na uasherati, naachana na uzinzi, naachana na kila roho na kila matunda machafu. Wewe uliye kazini ukasema naachana na kuomba rushwa. Oh, wewe ambaye unasema kwamba naungana wewe mtumishi wa Mungu, natamani sana ndani yangu ijae ile roho ambayo inaleta furaha. Sina amani, sina uvumilivu, muda wote ni mtu wa kuropoka, ni mtu wa kulipuka. Ndani yangu kumejaa matunda ya adui shetani. Basi niombe na wewe mahali ulipo, weka mkono wako kifuani, kisha fumba macho yako ili niweze kuomba na wewe. Utakuwa ukifuatisha maneno haya nyuma yangu, yale nitakayokuwa nikitaja, wewe utakuwa unataja nyuma yangu. Na Mungu baada ya sala hii, Mungu atakubadilisha. Mungu atagusa maisha yako, na Mungu atabadilisha maisha yako, na jamii yote inayokuzunguka itakuheshimu, na thamani yako itarudi. Kuna watu wamepoteza thamani zao, watu wamekuwa watu ambao hawafai, hata jamii inakuchukia. Ukifuatisha sala hii na ukadhimia ndani ya moyo wako, Bwana anakwenda kukutoa. Fumba macho sasa, weka mkono wako kifuani, niweze kuomba na wewe. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ee Yesu, naomba unisamehe. Ee Yesu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ee Yesu, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, naomba unirehemu. Kuanzia leo ninakuahidi ya kwamba ninaanza kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Naikataa dhambi kwenye maisha yangu. Nakataa utumwa wa dhambi kwenye maisha yangu. Nakataa matunda yasiyofaa kwenye maisha yangu. Nakataa roho ya yule adui shetani kwenye maisha yangu. Nakukaribisha Yesu, uingie maishani mwangu ili uweze kuzalisha matunda yanayofaa yatakayoniwezesha kuingia kwenye ufalme wako kwa ajili ya utukufu wako. Asante Yesu, naomba uondoe matunda yote yaliyozalishwa na yule adui shetani. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, sema amen. Na wakati wa wakati umeendelea kuweka mkono wako kifuani, naomba niombe sala hii kwa ajili ya kukutakia ulinzi wa kimungu na nguvu ya kimungu iweze kuambatana na wewe katika maisha yako kuanzia sasa.
Basi fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, naachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida, uweza wa nguvu zako Bwana, mfunike na kumlinda, mtetee na kumpigania kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na achilia moto ulao ukapate kuteketeza kila roho iliyokuwa kinyume na mapenzi yako na matunda yote yanayotokana na yule adui shetani, iwe ni uzinzi, wivu, urafi, usuda, uzinzi, kwa jina la Yesu, ulevi na matunda yote yanayotokana na adui shetani hayana mamlaka, hayana kibali, hayana nafasi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Roho zote chafu zikuachie, roho zote zinazotokana na shetani zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa yote yanayokutesa napiga kwa jina la Yesu, maana neno linasema ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, sisi tumefunguliwa. Wewe uliye mgonjwa, kupitia ujumbe huu na neno lake Mungu, baada ya kuokoka na kumpa Yesu maisha yako, Yesu akutetee, Yesu akuponye, Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, mponye mama huyu, mponye baba huyu, mponye kijana huyu, mponye binti huyu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na achilia moto wao ukateketeze kila aina ya magonjwa toka utosi hata wayo wa mguu. Hakuna kitakachosalia, hakuna bakteria atakayesalia. E Yesu, bado unaweza. Uliyeniponya kansa, unaweza kumponya mama yule. Uliyeniponya kansa, unaweza kumponya baba yule, unaweza kumponya mama yule mwenye uvimbe, mama yule mwenye uvimbe, kwa jina la Yesu. Baba, jidhihirishe. Baba, tamalaki wenye figo zilizoharibika, wenye maini yaliyoharibika, wenye mioyo yenye tundu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana watetee, Bwana waponye, Bwana watoe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, jidhihirishe, maana haujawahi kushindwa. Nao ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana, iko jamii kubwa inakwenda kuachiliwa, inakwenda kuwekwa huru kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba na kushukuru, ninaamini ya kwamba umefanya kwa ajili ya utukufu wako Baba, naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Basi yawezekana kwa tamani kutufuatilia au kuwasiliana nasi, namba yangu ya simu au namba ya mawasiliano ninayoitumia ni Airtel ya 06 89 86 86 05 55. Hiyo unaipata kwa WhatsApp na pia unaipata kwa mawasiliano ya kawaida. Unaweza ukatutumia jumbe, maana simu zinakuwa nyingi. Unaweza ukatutumia ujumbe au unaweza ukapiga. Ukiona iko busy basi tupigie. Na namba hiyo utaiona inapita chini ya skrini yako, na kwa kurasa za WhatsApp, za Facebook unatupata kwa ukurasa wa Shukuru Boyi, na pia YouTube unatupata kwa Shukuru Boyi, na pia Instagram pia unatupata kwa Shukuru Boyi. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Na pia tunalo group letu pendwa ambalo ukijiunga nalo unaweza ukamuona Mungu kwa kiwango cha kisichokuwa cha kawaida, na wengi ambao wako kwenye ile group wamekuwa wakikutana na uweza na nguvu zake Mungu. Mungu awabariki, endelea kufuatia vipindi vinavyokuja.